Wanawake wengi leo duniani wametolewa vizazi vyao kwa sababu ya hizi madawa ya kupanga uzazi. Sasa njia ya kupanga uzazi katika Uislamu ni gani? Ni ile ambaye mwanamke anataka kupanga uzazi na mume wake kwa sababu kwanza kujali afya ya ule mwanamke. Huyu mama ndo ameanza kuzaa, angalau ichukue muda ndo apate mimba nyingine, sio mimba baada ya mimba. Sasa kuna namna ambapo itafanywa ndo ataweza kuzuia kizazi isiingie. Pili, kwa sababu ya kumnyonyesha ule mtoto. Walwalidat yurdhi'na auladahun haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Wale wanawake wenye kunyonyesha waonyonyeshe watoto wao miaka miwili kwa yeyote ambaye anataka kutimiza masala ya kunyonyesha. Hiyo ndio sababu mbili ya kupanga uzazi: kulinda afya ya mama na kumlinda huyu mtoto apate kunyonyeshwa vizuri kwanza, angalau ichukue miaka miwili ndo mama sasa apate mimba nyingine. Sasa hii family planning utaipanga vipi? Katika Uislamu kuna njia tatu ya kupanga uzazi. Njia ya kwanza ni wakati huyu mama anaponyonyesha ule mtoto. Unapomnyonyesha mtoto wako maziwa ya matiti peke yake, bila kumpa vyakula vingine, bila kumpondea viazi, bila kumpa vyakula vya mikebe kama vile Cerelac, Lactogen, sijui nini, nan, chakula yake ni maziwa tu ya mama peke yake, basi huyu mama hata lao anastarehe na mume wake hawezi kupata mimba kwa miaka miwili. Na hii ni mujarrab, na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyosema, na madaktari wameyathibitisha kwamba ni kweli mwanamke akimnyonyesha mtoto wake maziwa ya matiti peke yake hawezi kupata ujauzito. Lakini sasa ikiwa wewe mwanamke unamnyonyesha maziwa ya matiti na huku unampa vyakula vingine, viazi, sio unampondea, ndo hapa akistarehe na mume wake anaweza akapata mimba. Ndio unaona wanawake wengi leo wanafanya makosa makubwa, wanaacha kuwanyonyesha watoto wao maziwa ya matiti kwa sababu ya kulinda urembo wao. Anataka aonekane bado yeye ni mdogo, maziwa yake isionekane imelala maskini. Ndio maumbile ya binadamu Mungu alivyotuumba, alivyowaumba nyinyi.